Bana, tumeweza kupokea taarifa ambayo kiukweli ni taarifa ambayo kila mmoja ameweza kuipokea kivyake. Mwingine amefurahia, lakini pia mwingine ameweza kusikitika, kulia, kumwaga machozi. Bwana Hatua, kwa upande wako kwanza, unazungumziaje swala la msanii kutoka Bongo Tanzania kwenda nchi za watu halafu kutana mambo ambayo pengine hayajakwenda sawa?
La kwanza kabisa kama Mtanzania, inaumiza Bwana King Paul na inatia simanzi sana, hususan pale ambapo matarajio yanakuwa tofauti na kile ulichokiendea. So far kwa namna moja ama nyingine, naona kuna upande mwingine wanafurahia, wengine wanahuzunika vile vile. Yote tunayapokea kwa sababu nakumbukaga kauli yao kwamba sisi wanahabari hatutakiwi kuwa sehemu yoyote. So tunakubaliana na yote, ila kwa upande wangu kidogo imetia simanzi, japo ndani ya moyo pia natoa pongezi kwamba walienda na wamethubutu, wametuwakilisha vyema, ila kwa hii taarifa kidogo ni vigumu kuipokea Bwana King Paul.
Okay, sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, yote utaweza kuyafahamu hapa hapa kupitia King Paul TV, pamoja nawe mfuatiliaji wa Hatua TV utakwenda kufahamu, lakini kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kuungana nasi kuanzia hapo ulipoanza mpaka mwisho wa video hii hapa. Usisahau pia kuweza kusubscribe channel zetu, mambo yakae poa zaidi, na utaweza kupata ukweli halisi wa habari hapa kuhusiana na Harmonize. Hivi ukisikia jina Harmonize kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho kinakujia kichwani mwako?
Nikisikia jina Harmonize kinajia vitu vitatu kulingana na nyakati tofauti. Nikisema labda for the past miaka michache nyuma, nikisikia Harmonize, nasikia kijana mwenye uthubutu, mwenye nguvu ya kubadilisha game, kwa sababu kipindi anakuja Harmonize alibadilisha upepo sana wa Bongo Flava. Na sound kama fulani, na sound kama fulani. Lakini baadaye akaja akasimama. Nikija katika kipindi cha katikati nasema ni risk taker, mtu ambaye anaweza akachukua maamuzi pasipo kujali nini kitatokea. Kitendo cha kuondoka WCB wengi tulifikiria kwamba atapotea, asingekuwa msanii, lakini alisimama na kutuaminisha kwamba anaweza akasimama mwenyewe. So kipindi cha hapo kati pia namsimamisha hivyo Harmonize kwamba ni kijana hard worker, ambaye ni risk taker, amethubutu na akasimamisha game. Lakini kwa kipindi hiki nikisikia Harmonize nakuja na picha moja, mbwatukaji.
Mbwatukaji.
Mkurupukaji. Lakini kwa saizi pia naweza nikasema pande zote anaendelea na kufanya kazi kubwa na ngumu zaidi, lakini hajatulia.
Nianze na kusema hongera sana Harmonize.
Yes.
Hongera sana brother wetu. Hongera sana CEO wa Konde Gang. Naweza nikarudia kusema hongera sana kijana mwenzetu.
Hongera.
Kwanza kabisa tumeweza kuona hali halisi ya Harmonize alipoweza kusafiri na kuelekea Marekani, okay?
USA, yes, yes.
Na aliweza kupokelewa kwa ukawaida sana, ila kadri siku zilivyozidi kwenda aliweza kufanya vitu vikubwa sana.
Sana. Zinavyozidi kwenda na
Kuna baadhi ya watu waweza kuzungumza kwamba Harmonize kuna mchezo anachezewa.
Anachezewa.
Maana kuna baadhi ya show tickets zinaisha lakini watu hawaingii. Kwa upande wako wewe ulikuwa unaamini katika hilo?
Ni nchi za watu, of course inakuwa ni ngumu kuamini moja kwa moja, japo kitu ambacho mimi nilikuwa nakikataa sana ni kwamba kuna timu Mondi wanaenda kununua tiketi na anasema sijui wanamzuia watu wasiingie. Hicho mimi nilikuwa siamini sana, ila tu kama ulivyosema, pongezi. Previous nilisema kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao hawaogopi. Ni mtu wa kujaribu na kuthubutu. Of course angekuwa mwingine kwa show ya kwanza ya Harmonize Houston angekata tamaa kabisa, yani kwa sababu watu walisema sana, oh, wakujaza sijui wakufanya nini, show mbovu na ishukaa hizo hapo, lakini amekuja kubadilisha upepo na watu akawaelewesha, akawaaminisha kwamba Watanzania tuna kitu na tunaweza.
Angekata tamaa angerudi Bongo kabisa.
So kwa upande wangu ile sikuamini sana, na ndio maana baadaye yeye mwenyewe akaja kuprove watu wrong kwamba anaweza akajaza na akafanya show zake fresh. So congratulations kama ulivyosema, hongera kwa Harmonize.
Bana, leo ameweza kuaga rasmi wana USA na kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti hiki ambacho kinaonekana hapa.
Yes.
Kwanza ni ameweza kuposti hizi ni kama ni Video fulani hivi and then akawa ameandika "Thank you USA, promise to be back inshallah, stream the big", aka hashtag pale high school, and then akaandika "Usisikilize stress za mvuta ngada, ni swala la kuhangaika na muda tu ukisha isha."
Isha. Da.
Sasa hizi taarifa bana zimekuwa ni za kuendelea.
Ya. Nikiachana na hiyo maneno ya hapo chini, nikianzia pale juu nampongeza, kaonyesha busara kwamba ukipokea mgeni unapoondoka pia kumbuka kuaga. You see, wanasema la busara sana kwamba ametoa appreciation kwa watu wa Marekani na ameahidi kurejea tena.
Kafanya jambo la heri, la busara.
Ina maana ni namna gani wamemshawishi kuwepo Marekani. So pia tukiambatanisha na hongera zile zile ambazo tumezitoa awali za show, lakini kaonyesha busara ya kuaga watu na bado kaendelea, ni njia mojawapo ya kupromo album yake kwamba waendelee kustream High School katika digital platform zote za kuuzia muziki na ili maisha yaendelee. Labda kwa hiki alichokimalizia hapa chini, sidhani kama ni muhimu sana ukijadili kwa leo kwa sababu kimeshazungumziwa sana.
Sure. Yep.
Kikubwa tu ni Harmonize anarejea na alishatangaza kwamba atakuwa na show tena Kenya mwezi wa 12.
Yeah, kabisa.
Yeah, so ni pongezi kwake.
Na vipi kuhusiana na uzinduzi wa album?
Yes, alisema pia atakuja kuzindua album akishuka Bongo. Atazindua maeneo mawili, uwanja wa Uhuru lakini pia upande wa Mlimani City. Nadhani hii pia inaweza ikasaidia sana kubusi album yake kwa sababu mapokezi hayakuwa rafiki kama wengi walivyotarajia. Huenda kwa sababu ilizinduliwa yeye akiwa hayupo, alifanya online, sio watu wote wana access hiyo.
Ni kweli.
Unafanya Insta live labda let's say. Sidhani kama wote wana access ya bando. Saizi unajua Watanzania wengi wanalia na bando, sijui kwa mataifa mengine, kwa mfano Kenya tuna wafuatiliaji wengi wazuri pale kama wao walifanikiwa kuifuatilia vema hiyo show. So nadhani kurudi Bongo pia itasaidia kupata wale ambao hawakufanikiwa kuhudhuria uzinduzi wa albamu hiyo.
Wacha tuendelee kumsubiria Harmonize. Natumani kuna baadhi ya watu wengi sana wameweza kumiss Harmonize, wameweza kutamani kuweza kumuona akiwa Bongo.
Yes.
Alafu kuna kitu fulani hivi, unajua msanii kama ukishamkubali akiwa mbali, hata kama hujawahi kukutana naye, lakini ukisikia yuko ndani ya nchi yako unajisikia amani fulani hivi.
Yes. Amani, karudi mtu wangu.
Yes, sasa naamini kabisa watu wengi wanamsubiri kwa hamu sana Harmonize, lakini inshallah Mwenyezi Mungu aweze kumrejesha salama na akifika basi aweze kuendelea na yale ambayo alikuwa akiyafanya.
Kiyapanga. Lakini King Paul, Harmonize kaenda Marekani, kafanya show, katuwakilisha vema sana Watanzania. Hivi unatarajia nini kwa Harmonize akishuka Bongo? Kama mdau wa muziki, kama mdau wa sanaa yetu. Unahisi anaweza akaja na kitu chochote cha tofauti, akaja na korabo mbalimbali? Maana hatujaona picha, tumeona tu mara nyingi muda mwingi yuko studios.
Mimi nadhani hata kama hatofika na collaboration ya mtu yoyote ama star yoyote, lakini new experience lazima itahusika. Ushaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nategemea uwezo ambao naweza nikasema pengine labda kutokana, unajua ukitoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, kuna kitu lazima uweze kukipata, kukigain, si unajua?
Yes.
Kwa najua lazima ataweza kufika na kitu kipya kwenye fikra, kutenda, lakini baadhi ya vitu vingine ambavyo huenda ameweza kujifunza. Yes.
Amejifunza huko, yeah. So kweli wanasema kuna msemo mmoja tu anasema kama hatukui, kama hatubadiliki, basi kama hatukui hatuishi, na kama hatuishi sijui hatubadiliki, ni kwamba ina maana kama Harmonize ataenda na atarudi yule yule, inamaanisha haishi basi. So tunatarajia pia kama ulivyosema, mimi mwenyewe natarajia mabadiliko makubwa sana kwenye industry, kama yeye alivyosema anakuja kuchange the game.
Yes.
So uwanja ni wake, aje atubadilishie.
Okay.
Yes.
Malizana nao.
Lakini kwa ujumla pia jambo nyingine la msingi zaidi ni kutambua kwamba Hatua TV pamoja na King Paul TV tunamletea updates zote mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yake, lakini kwa Instagram huwa tuna muupdate mara kwa mara kupitia King Paul underscore underscore TV, lakini pia asisahau kusubscribe pamoja na kulike video zetu, kushare na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya habari. Chao.